Muleba oye! Wanaomuelewa mama wanyooshe mkono, usiponyosha mkono wewe mchawi. Mheshimiwa Rais, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatufundisha tushukuru kwa kila jambo lenye kheri. Mheshimiwa Rais, wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kagera waliteseka kwa muda mrefu sana. Ukatoa maelekezo tuupitie mfumo wote wa kahawa katika eneo hili, na wilaya hii Mheshimiwa Rais inalima kahawa aina ya Robusta. Mheshimiwa Rais, wakulima hapa kahawa yao ilikuwa inakusanywa na chama cha msingi, inapelekwa kwenye ukoboaji wa chama cha msingi, halafu kule wanaambiwa maneno ya kizungu, kitu kinaitwa out and ratio. Ulipeleka kilo 50, unaambiwa ilivyokobolewa kahawa yako haikuwa nzuri, kiwango kimeshuka, umepata 30% 40%. Pei unapangiwa na viongozi wa AMCOS. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna tozo 47. Mkulima wa kahawa wa Muleba, Kyerwa, Karagwe walikuwa wanakatwa tozo mpaka ya mwenyekiti ya kiburudisho. Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna tozo ya kiburudisho, tozo ya kumpokea mgeni, tozo ya karatasi, tozo ya ofisi, tozo ya kibarua, tozo ya walinzi wa ofisini, wanalipa wakulima wa shambani. Ukatuagiza tukaja hapa, na mimi niwapongeze sana wabunge. Nikiwa backbencher nilikuwa simuelewi wakati huo Mama Tibaijuka, lakini baada ya kuja field Mheshimiwa Mwijage na ndugu yangu Ino Bashungwa alitaka kupoteza ubunge wake mwaka 2020 kwa sababu ya kahawa. Mheshimiwa Rais, nawapongeza sana wabunge wa Karagwe, waliniweka chini wakanipiga shule, wakanielekeza tozo wanazokatwa wakulima. Tukaja hapa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukazifuta tozo, tukaondoa mfumo kiritimba wa vyama vya ushirika kujihalalishia bidhaa ya wakulima na kuifanya mali yao. Mheshimiwa Rais, tukasema kwamba msimu huu tunafanya mabadiliko, na mwaka jana ndani ya bunge waliniuliza wabunge wakasema, Mheshimiwa Waziri, inakuwaje mimi nalima kijiji A, nikipakia gunia langu moja nyumbani kwangu ni kijiji B, ninakamatwa na polisi na viongozi wa vijiji? Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa tumeendesha kikao cha kwanza Karagwe kikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na mimi nikiwepo. Kikao cha pili kimefanyika Bukoba mjini kikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri wa Kilimo ndugu yangu Anthony Mavunde alikuwepo. Mheshimiwa Rais, hapa kuna biashara ya butura. Tukauliza butura chanzo chake ni nini? Chanzo cha butura, Mheshimiwa Rais, ni kujenga ukiritimba unaomtia umaskini mkulima. Kwa hiyo anaiuza kahawa yake kishikaji, anauza leo kwenye mfumo rasmi, analipwa baada ya miezi 6. Wakulima wanaenda kwenye butura. Mheshimiwa Rais, tukabadili mfumo, tukafuta tozo. Tukasema mwaka huu mkulima hatokatwa tozo hata ya shilingi 100. Bei atakayoipata mnadani, na tukaweka bei ya kuanzia ya robusta, na mnada wa kwanza wa robusta unafanyika Alhamisi wiki ijayo. Na mimi jana nimesaini barua ya garantii ya bilioni 1.3 kwenda TADB kwa ajili ya kutoa fedha za magunia ambazo mkulima hatokatwa. Mheshimiwa Rais, tukasema mfumo utakuwa kama ufuatavyo. Mkulima atalima shamba lake, atavuna kahawa yake, ataitoa shambani kama pale shambani sio nyumbani kwake.
Ataipakia kuipeleka nyumbani kwake bila bughdha, akaianike. Ataondoa nyumbani kwake, ataipeleka kwenye chama cha msingi. Mnada utafanyika kwa uwazi na wakulima wataona, na malipo ni ndani ya saa 24. Mnada wa kwanza tumefanya jana wa Arabika Ngara. Bei ya kahawa ya Arabika ya Ngara ambayo mwaka jana wakulima walilipwa shilingi 1500, jana wakulima wenzenu wa Ngara kwenye mnada wa uwazi wamelipwa mnada kwa ushindani, na tunaweka skrini, mnakaa mnaangalia wanunuzi wanakoshindana kote Tanzania na nje ya Tanzania kwenye mtandao. Imefika 3720. Tumewaambia bei ya kuanzia ya kahawa ya Robusta mwaka jana mmelipwa shilingi 1000 na 1200, si ndio? Na makato msururu. Tumesema mwaka huu bei ya kuanzia mnadani ni kuanzia 1650, ndio wanunuzi wanaanza kushindania hapo, na bei itakayopatikana mnadani ni fedha ya mkulima kuweka mfukoni, hatokatwa hata shilingi 100. Gharama za sesi za ushuru wa halmashauri analipa mnunuzi. Gharama za maendeleo ya zao analipa mnunuzi. Gharama zote atalipa mnunuzi. Bei ya sokoni ni bei ya mkulima na fedha yake anaweka mfukoni. Hili tatizo tunachozuia ni watu kuvusha kahawa nje kupeleka nchi ya jirani, ndicho tusichokitaka. Lakini ninaamini leo ukienda kuwapata wakulima wa Ngara uwaambie unataka uinunue kahawa yao ya Robusta kwa njia ya Butura, hawawezi kwa sababu jana wamepata 3720. Nataka niwaombe, kusanyeni kahawa yenu. Ukitoa shambani, mwenyekiti wako wa kijiji anakutambua, akupe tu kibali, huyu Hussein Mohamed Bashe anatoka Buganguzi, anaishi kijiji B, apeleke kahawa yake nyumbani akaianike, apeleke kwenye chama chake, na mnada utafanyikia hapo hapo. Hakuna KDCU wala KCU kuichukua kahawa kuipeleka Bukoba ama kuipeleka Kilimanjaro kwenda kuuzwa. Kahawa itauziwa kijijini kwako, na mnada ukikamilika jioni, asubuhi unapata fedha yako. Hamtokatwa hata shilingi moja. Na nataka nimuombe Mheshimiwa DC, wakulima hawa wameenda shambani wenyewe. Wakulima hawa wanahangaika mwaka mzima. Tusiwaongoze kwa mtutu wa bunduki. Wananchi wa Kagera walizikata kahawa, walihisi laana. Tusiwarudishe huko. Na nataka niwaombe, hamna tena ushirika kukukopa pesa kahawa yako. Utauza mnadani, mnunuzi akishinda ndani ya saa 24 anatakiwa awe ameshalipa fedha, ndiyo anachukua kahawa kwenda nayo anakokwenda. Na mnada ukiisha, mkiona bei iliyofikiwa hamjaridhika nayo, hiyo ni mali yako. Kwani soksi ukikataa kuuza kuna mtu anakulazimisha? Hiyo ni mali yako. Hakuna mtu anayekuamulia siku ya mwisho. Ninajua hapa kuna watu wana vimashine vidogo vidogo. Nasema hivi, wewe kama una mashine unataka kukoboa kahawa, nenda mnadani kanunue kahawa, utakoboa kwenye mashine yako. Haya mambo ya kuwaambia wakulima maneno ya kizungu au tanresho, sijui imepungua, sijui nini, density, volume, hayo ni ya shule, sio shambani. Mheshimiwa Rais, jambo la pili kuhusu kahawa, wabunge wameniomba miche na wewe umetoa maelekezo, na mimi nimesema mama kwamba umri wangu bado mdogo, sitaki unile kichwa mapema. Mheshimiwa Rais, umetupa malengo. Mwaka jana tumegawa miche milioni 3. Nataka niwaambie wakulima wa Robusta, tumepewa malengo na Mheshimiwa Rais, tutagawa miche milioni 20 ya kahawa bure kwa wakulima wa kahawa.
Lakini hii tabia ya kuwapa wakulima miche mitano mitano ni kuwagawia umaskini. Ili mkulima apate faida kwenye kilimo cha kahawa, minimum anatakiwa apande miche 540. Kwa hiyo nataka niwaombe wakuu wa wilaya, hakikisheni watendaji wa vijiji, na Mheshimiwa Rais pikipiki zimeanza kugaiwa juzi kwa ajili ya maafisa ugani. Hakikisheni wakulima wanaoomba miche mnaenda kuhakikisha eneo lake na mnampatia miche ambayo ina thamani ya kazi yake. Msiwape miche miwili miwili, mitatu mitatu, ni kuwapa umaskini wakulima. La tatu, Mheshimiwa Rais katoa maelekezo. Tunalia mafuta ya kula. Mkoa huu wa Kagera unafaa kwa mazao mawili ya mafuta. La muda mfupi alizeti, tutawapa mbegu. DC na mkurugenzi na wabunge mtuletee mahitaji. Rais kisha toa fedha, tumenunua, tutagawa mbegu za alizeti tani 5,000 mwaka kesho. Lakini la pili, tunaomba maeneo kwa ajili ya kupanda michikichi. Sisi serikali, Rais katoa fedha, kazi yetu sisi itakuwa ni kusafisha shamba, kupanda miche, halafu tunawagawia block farm za eka 10, eka 20, eka 30 ili mzitunze nyinyi kama wananchi, ili tuondoe tatizo la mafuta. Hapa kuna mto Ngono, Mheshimiwa Rais. Ngono Basin ni maarufu sana, ina hekta 11,000. Nataka nimwambie kaka yangu Mwijage na Mama Tibaijuka na wabunge wa eneo hili, toka nchi inapata uhuru, mjadala wa kujenga Ngono River Irrigation Scheme ilikuwa kwenye makaratasi. Mama kafungua pochi, fedha tumepata. Tunaanza kutangaza tenda kwa ajili ya design na detail design ya Ngono River ya hekta 11,000 na tutaujenga kwa mwaka wa fedha wa 23/24 ili wananchi wa eneo hili waweze kulima na kufanya umwagiliaji. Najua mnataka kupanda parachichi, jiandaeni. Sisi kama serikali tunaandaa miche, tutawagawia miche, lakini sio mgawiwe miche ya parachichi muikate kahawa. Kahawa duniani bei inapanda. Kulikuwa na mfumo kandamizi, na vyama vya ushirika tumeviambia kama vinataka kununua kahawa, tumewapatia fedha chama cha KCU na KDCU bilioni 20, wataingia mnadani kushindana na sekta binafsi kama wafanyabiashara wengine. Kahawa sio mali yao, ni mali ya wakulima. Asanteni sana.
Muleba oye! Mmeyasikia ya kahawa? Naomba DC ukasimamie hayo. Dedi hapa ni.